Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kuhusiana na mgomo wa walimu ambapo washikadau katika sekta ya elimu hii leo wapo kwenye mkutano kwa kile kinachoonekana kama njia ya kupunguza joto la mgomo wa walimu unaoendelea kuathiri shule za humu nchini. Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi na Waziri wa Leba Kazungu Kambi wanaongoza kikao maalum ambacho kimehudhuriwa na baadhi ya wadau wa elimu vikiwemo vyama vya walimu. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Mohamed Mahmud ambaye yuko katika maeneo hayo aweze kutueleza yanayojiri hivi sasa. Mahmud, kama unanisikia, mkutano ulianza saa ngapi na kama mmeweza kupata fununu zozote kuhusiana na yanayoendelea huko ndani?
Naam, asante sana Mashirima. Hadi kufikia sasa mkutano ulianza takriban saa 2 asubuhi hivi, ambapo kumekuwa na washikadau mbalimbali wa masala ya elimu, mkutano ambao unaongozwa na waziri wa leba Kazungu Kambi, vilevile waziri wa elimu Jacob Kaimenyi na washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu. Kumekuwa na mwenyekiti wa KNUT Mudzo Nzili ambaye vile vile amewakilisha wafanyikazi ambao ni walimu wa umma, na bado mkutano huo unaendelea hadi kufikia sasa. Hatujapokea taarifa yoyote kuhusu iwapo wamekubaliana kuahirisha mgomo huo wa walimu kote nchini ama la, lakini tunaendelea tu kusubiri. Kama tulivyopokea habari za hapo awali ni kwamba awali kulikuwa na majadiliano makali nyakati za adhuhuri, lakini hadi kufikia sasa bado hawajakubaliana na baadhi tu ya matakwa ambayo tume ya kuajiri walimu ya TSC ikiongozwa na Gabriel Lengoibon na vile vile yale ambao walikuwa wamepewa na mwenyekiti wa KNUT Mudzo Nzili na mwenyekiti wa KUSETU Charles Mukwaya. Kwa hivyo hadi kufikia sasa hatujui nini ambacho kinaendelea, lakini tangu ingia asubuhi hawajatoka na mkutano, na taarifa tunazopokea kutoka humo ndani ni kwamba mkutano umechacha na vile vile hadi kufikia sasa hawajakubaliana. Je, watakubaliana na mkutano utaahirishwa hapo kesho? Hatujafahamu. Kwa hivyo tunasubiri kujua iwapo marupurupu ya walimu na vile vile matakwa yao yatafikiwa na serikali.
Naam, asante sana Mohamed Mahmud kwa kuweza kutueleza yanayojiri katika eneo hilo, na bila shaka tutaweza kukupatia taarifa zaidi kuhusiana na matokeo ya mkutano huo katika taarifa zetu za KTN leo. Katika masuala mengine, siku moja baada ya jumba kuporomoka katika eneo la Casanova mtaani Huruma na kusababisha maafa ya wapangaji wa eneo hilo, hii leo gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero amewasimamisha kazi maafisa wanne wa kaunti wanaohusika na masuala ya ujenzi, huku kundi la kuwaokoa majeruhi likiendeleza shughuli ya kuwanusuru waathiriwa. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anaungana nasi kwa njia ya simu hivi sasa. Je, Hussein, hii leo ni wangapi ambao wameokolewa na je, kumekuwa na maafa zaidi?
Naam, kama ulivyogusia mwenzangu Mashirima Kapombe ni kuwa shughuli ya kuwanusuru ama kuokoa manusura ambao wamesalia katika jumba hili la ghorofa 7 lililoanguka siku ya Jumapili inaendelea. Watu watano hivi sasa wanaripotiwa kuaga dunia, huku watu 43 wakiweza kupatikana na kuwa na majeruhi ndogo ndogo. Mashirima, tuko kugusia kama ulivyosema hapo awali kuwa Gavana Evans Kidero ameweza kuwachisha kazi maafisa wakuu wanne katika kuhusiana na shughuli nzima hii ya ghorofa 7 ambayo iliweza kuanguka. Ni shughuli ambayo pia waathiriwa wamebaki katika hali ya kutatanisha, wamebaki na changamoto tele kufuatia wale ambao walikuwa wanaishi katika eneo hili. Tumeweza kuzungumza naye katibu mkuu wa wapangaji ambaye ameweza kufika hapa na kusema kuwa ataweza kufika kwa mahakamani kwa kesi yenyewe kuweza kufikisha kesi hii na kuweza kutafuta suluhu ya swala nzima kuhusiana na swala hili la ghorofa ambao iliweza kuporomoka siku ya Jumapili. Na Mashirima tu, kauli mbiu ambao wengi wanasema hapa ni kuwa watu hawawezi kupatiliza udongo ungali maji ili kuweza kuzuia maafa zaidi kuendelea kutokea katika eneo hili, hususan katika eneo hili la Nairobi. Kwako Mashirima.
Naam, asante sana Hussein. Pia naye tutakuwa naye mwendo wa saa 1 akiweza kutueleza kama kuna mabadiliko yote ambayo yatatokana na kufutwa kazi kwa maafisa wanne wanaoshughulikia ujenzi hapa jijini Nairobi.
Kwingineko, hali ya taharuki imetanda katika mpaka wa Kisii na Transmara katika mgogoro unaosemekana kusababishwa na wizi wa mifugo. Baadhi ya watu kutoka jamii za Maasai na Kisii walizozana kwa madai kuwa vijana kutoka upande wa Transmara waliiba ng'ombe wanne kutoka kwa jamii ya Wakisii. Baadhi ya nyumba na mashamba katika mpaka wa Kiango yalichomwa huku wakazi wakitoroka makwao licha ya serikali kuimarisha usalama. Huko Murang'a, mtu mmoja alijeruhiwa katika makabiliano kati ya wahudumu wa afya waliokuwa wamegoma na kundi la vijana katika kaunti hiyo ya Murang'a. Makabiliano hayo yalizuka pale kundi la vijana hao lilipowafungia wahudumu wa afya waliokuwa wamegoma kwenye uwanja wa michezo wa Ihura wakiwapinga kuendeleza maandamano yao mjini. Vijana hao walifunga barabara kwa kutumia pikipiki. Wahudumu hao wa afya ambao wamepewa ajira ya muda wamekuwa kwenye mgomo kwa wiki tatu wakitaka kuajiriwa kikamilifu.
Health workers has been on strike. They have been on go slow. We have engaged the government of Murang'a, and up to Friday, we agreed they go back to work as we discussed. On Saturday, the governor said he does not want to see them at work, and he will hire goons to ensure that they are not working. And that is why today when they reported on work, they were sent away. So they have come here, and you can see they have been followed up. We have sent our readers. So basically, according to the labor law, you cannot have a lockout. So what has happened is the governor has refused these people to work, and we are seated here. We have sent our leaders again there because I have the copy of the return to work formula that we agreed.
Tukirejelea swala la mgomo wa walimu, licha ya waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi kuwahimiza wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni inavyohitajika, masomo yameendelea kulemaa katika shule nyingi humu nchini. Katika shule ya sekondari ya Jamhuri hapa Nairobi, baadhi ya wanafunzi walifika shuleni inavyostahili, lakini kulazimika kuendeleza masomo yao wao wenyewe, huku wengine wakiamua kurudi nyumbani. Hali hii ilikuwa sawia katika shule ya wasichana ya Ngara na katika shule ya Starehe Boys Center kunradhi, hali ilikuwa tofauti, huku wanafunzi wakiendelea na masomo yao kama kawaida. Mwelekezi wa shule hiyo Matthew Kithyaka alitueleza kuwa licha ya mgomo, wamehakikisha kuwa wanafunzi wao wanaendelea na masomo kwa kutumia walimu walioajiriwa na shule. Wanafunzi wameitaka tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC pamoja na miungano ya KUPPET na KNUT kutafuta mwafaka haraka ili waweze kuendelea na masomo.
Nimeonelea tu nikuje shule kwa sababu unajua kwamba walimu wakigoma, si na sisi tunagoma. So mi nimekuja shule sikie vile walimu wanasema, lakini principal ametuambia kwamba kama wamegoma ni walimu wanagoma, sisi wanafunzi.
Classes have already begun. We have been in class since yesterday, Monday. So yeah, we are just being issued with books so that now they can enhance what the teachers are teaching us.
Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa sasa. Taarifa zaidi na kwa kina ni mwendo wa saa 1. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia alasiri njema.